Watu watatu wamekamatwa huku wengine wakisakwa kuhusiana na visa vya utovu wa usalama mjini Mombasa. Haya yanajiri huku operesheni ya pamoja ikifanyika kufurusha familia za mitaani katika eneo la Maboksini. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Mchezo wa paka na panya katika eneo la Maboksini mjini Mombasa. Maafisa wa manispaa pamoja na wale wa polisi wakiwafurusha wale wasiokuwa na makwao. Hii ni kufuatia kukamilika kwa ilani ya siku 24 walizopewa.
Kwa muda mrefu visa ni vingi na tumekuwa tukivishughulikia kama walinda usalama, lakini tumegundua ili kuweza kutoa utundu huu ni kung'oa hizo manyumba na kutoa hizi taka ili kuweka hapa mahali pasafi na kufungua hii barabara.
Watu hawa wanaorandaranda mitaani wakilaumiwa kuwaficha wahalifu wanaohangaisha wananchi.
Of the Panga boys who are hiding in the city. Whenever they commit a crime, they run up to that place over there. So the council, in conjunction with the police, decided to remove the garbage which were being dumped at the road reserve.
Baada ya kuwafurusha, maafisa kutoka kaunti ya Mombasa wakatekeleza ubomoaji wa makazi yao. Watu watatu wanaodaiwa kuendeleza wizi wa mabavu ambao walikuwa wakiishi hapa walikamatwa. Hali ya usalama imekuwa tete katika mji wa kitalii wa Mombasa, huku watalii wakitarajiwa kufurika mjini humo kadri msimu wa Krismasi unavyoendelea kukaribia. Idara ya usalama imedokeza kuwa itajizatiti kuhakikisha kuwa wahalifu wanakamatwa. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.